Haya yalisemwa huko Mombasa katika kongamano la 16 la wanasayansi la kila mwaka. Hezron Kimari, KTN News.
Wengineko, wakazi wa kaunti ya Nyeri wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa maradhi yanayosababishwa na uchafu kutokana na taka zilizojaa mitaani. Kulingana nao, majuma mawili yamepita bila serikali ya kaunti hiyo kuzoa taka na kusababisha majaa ya taka kufurika, hali wanayosema itahatarisha pakubwa na inahatarisha pakubwa maisha yao na haswa watoto walio nyumbani likizoni. Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo inasema hali hii imetokana na kucheleweshwa kwa fedha kutoka kwa serikali kuu. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Unapotembea katika mitaa ya Nyeri, hali inayokukaribisha ni hii: takataka zilizotapakaa kila mahali kutoka kwa mapipa, sehemu zilizo karibu na migahawa na maeneo wanayoishi watu. Inasemekana kwamba kwa majuma mawili sasa, serikali ya kaunti haijazoa taka ili kuzipeleka mahali panapostahili, hali ambayo wenyeji wanasema inahatarisha maisha yao.
Ina venye inakaanga hivi ni kulingana na health, inachafua mazingira na pande ya health ni mbaya.
Wazazi wanaishi kwa hofu kwamba huenda watoto wao walio likizoni wakapata maradhi yanayotokana na uchafu wa majaa ya taka yaliyofurika, haswa wakati huu wa mvua.
Kwanza sasa hapo wakati wa mvua ndio inakuwa mbaya zaidi, kama wakati kama huu sasa venye ilinyesha hata hapa hata kupita ni balaa.
Na sasa hatujui shida iko wapi kwa county government, kwa sababu ni wao hawachukui takataka. Ukiangalia hata huko mitaani unaenda unakuta maumbwa zinachukua zile mapampa za watoto zinapeleka mpaka kwa barabara, mpaka kwa estate.
Hata hivyo, wasimamizi wa serikali ya kaunti wanasema hali hii inatokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka serikali kuu. Kulingana na ujumbe uliotumwa na waziri wa fedha kaunti ya Nyeri, Robert Thuo, uzoaji wa taka mjini ni moja kati ya huduma zilizoathirika na ukosefu wa fedha za kuendesha shughuli.
Wanasema ati bado hawajapewa pesa na serikali kuu, lakini hii haituhusu kwa sababu sisi mambo ya takataka tunalipanga direct. So kama tunalipa direct inafaa kushughuliwa tu hivyo direct, lakini sio kutuambia ati pesa ati hawajapewa pesa na national government. Hii si mambo ya national government.
Ila wakazi wa Nyeri hawajaridhishwa na maelezo ya usimamizi wa kaunti. Wanahisi kuwa suala la uzoaji wa taka linafaa kupewa kipaumbele kwani linachangia pakubwa kwenye afya ya wakazi. Wanaongeza kusema kuwa kila mkazi hutoza ada ya kuzoa taka kila mwezi wanapolipa ada ya maji.
Kuna shida pahali sababu ina collect ile pesa ya kuokota takataka, lakini hawaokoti venye inastahili.
Kaunti ya Nyeri tunataka tu usafi, hatutaki mambo mingi. Akitupea usafi na atupee condition ambayo tunaweza fanyia kazi, that is the only little thing we want from him. Asishindanie na mambo ya siasa.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na mkiyatafakari hayo tuingie